Vipi? Karibu sana sana sana. Leo nina mada nzuri kuhusu maisha yetu wanawake ya kila siku, lakini kabla sijakwambia mada yangu inahusu nini leo, usiache kusubscribe hapo channel yangu hii ya YouTube ili kuweza kupata mafunzo ambayo ninakuwa nikiarusha hapa mazuri, yatakusaidia wewe mwanamke au mwanaume katika maisha yako. Ni mafunzo mazuri sana, na leo nitaenda kuongelea wanawake ambao wanabagua bagua wanaume, wanachagua wanaume wa kuwaoa. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, nikwambie karibu sana, lakini usiache kudondosha komenti yako ili tuende sawa.
Can I say you're in my way, in my way?
Mwanamke una miaka 35 bado unaishi kwenu, hujaolewa, unafanya kazi ya kuchagua chagua wanaume. Huyu simtaki, huyu namtaka, huyu hana pesa, huyu sio handsome boy, huyu atembei vizuri, huyu sijui jicho lake baya. Jamani, wewe mwenyewe ukijiangalia sio mzuri, shape huna, elimu huna, hujasoma kabisa, na miaka 35 bado upo nyumbani, unaendelea kuchagua mume wa kukuoa. Angalia kama mwanaume ana upendo wa dhati kwako na wewe mwenyewe umeridhika kuwa naye, anakujali, anakuthamini, anakusikiliza, inatosha kabisa. Sio uanze kuangalia mwanaume huyu ana gari, hivi ana simu ya smartphone ndio umtake. Kwani simu ya smartphone au gari unaweza kufananisha na upendo? Simu ya smartphone au gari itakusaidia nini wewe unapoingia katika ndoa? Angalia huyu mwanaume ananipenda, nimeridhika naye, basi. Unaanza kuchagua tena wanaume wenye magari yao, unampata wapi mwanaume mwenye nyumba yake huko? Kuwa na mwanaume kuanzia chini mpaka juu, tafuteni wote pamoja. Kama kujenga, jengeni wote. Kama kununua gari, nunueni mkiwa pamoja, kana kwamba hata wewe hawezi kukunyanyasa wala kukufanyia chochote kibaya, kwa sababu mmeanza wote pamoja. Sasa unapokaa nyumbani na kutegemea uolewe na mwanaume mwenye pesa, hayo ni mawazo ya mwanamke mvivu wa maisha, wa kutafuta maisha. Yaani mwanamke mvivu wa kutafuta maisha ndio mwenye mawazo hayo, aolewe na mwanaume mwenye pesa. Wewe mwenyewe huna lolote, chia pecha ya lolo. Hebu kubali kile ambacho Mungu anakuletea mbele yako, uangalie, je, kitanifaa? Huyu mwanaume anaweza kunitunza mimi, ataweza kunihudumia japo kwa kidogo ambacho anacho. Sio mpaka lazima awe tajiri. Unaweza ukawa na mwanaume tajiri na hasikujali, asikuthamini kwa chochote. Ndio kwanza pengine akawa mlevi huko au akawa anafuata wanawake wengine. Upendo ndo kila kitu. Yaani huwezi ukalinganisha upendo na pesa. Pesa ni pesa, upendo ni upendo. Tuangalie wanawake, wanaume ambao ni sahihi kwetu, ili tunapoingia kwenye ndoa tusikutane na vifungo. Tusijione kwamba tumefungwa kwa sababu ya tamaa zetu sisi wenyewe, kwa sababu ya kushawishika maybe fulani kaolewa na mwanaume mwenye pesa na mimi nataka niolewe na mwanaume mwenye pesa. Hapana, hapa duniani kila mtu na riziki yake, kila mtu ana fungu lake. You can kuolewa na mwanaume mwenye pesa, kesho na kesho kutwa zikapotea zile mali zikaisha ovyo ovyo. Au ukaolewa na maskini lakini Mungu akawajalia mkafika mbali, mkapiga hatua. Kwa hiyo tujifunze wanawake kukubali na kuridhika na kile ambacho Mungu anakileta mbele yetu. Ni hayo tu. Mimi naitwa Maye Kidoti, nikwambie usiache kusubscribe channel yangu hii ya YouTube, kwa sababu ninakuwaga nina mada nyingi nzuri za kukufundisha wewe na kukuelimisha wewe. Kwa hiyo sasa nina mada zingine hot kwa ajili yako. Usiache kusubscribe, dondosha comment yako hapo ili twende sawa.
Hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu.